Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Tanasha Donna Oketch. Tumetoka kukuletea bwana video ambayo ameweza kuiposti kwenye akaunti yake Instagram ambayo inamuonesha mtoto wake NJ akiwa anaimba. Akiwa anaimba na tukaweza kushangaa sana kwamba mtoto mdogo lakini anaonekana kabisa kwamba ana kipaji. Na tukirudi nyuma kidogo, kipindi huyu mtoto bwana anazaliwa, aliweza timiza miezi kadhaa na bibi yake ambaye ni Mama Dangote akaja akasema kwamba huyu mtoto bwana ana maajabu kidogo. Yaani ukimwekea ngoma ya ilikuwa kipindi hicho ni ngoma ile ya Innoss'B pamoja na Diamond Platnumz Yope, kwamba ukimwekea huyu mtoto bwana Yope, hata kama alikuwa amelala anastuka, anainuka, anafumbua macho alafu anaanza kujitikisa tikisa pale kwenye kitanda, na ukizima ule mziki analia. Kwa hiyo ikaonekana kwamba ni mtoto ambaye anapenda sana mziki. Lakini vile vile mtoto huyu bwana, bibi yake akasema akiwa analia ukampeleka maeneo ya studio, sehemu ambayo kuna vyombo vinapigwa na nini, ananyamaza. Ukimtoa nje ya studio analia. Kwa hiyo ikaonekana ni mtoto fulani hivi ambaye anaupenda sana muziki. Unaona bwana, anaupenda sana muziki. Ndio maana ukimwekea Yope anacheza, na ukimpeleka kwenye studio hata kama alikuwa analia labda ana njaa na nini, basi unamkuta ananyamaza. Sasa kwa sasa hivi tunaweza kuona mtoto ana miaka 2 tayari ameshaanza kuwa ameshaanza kukalili baadhi ya maneno ambayo anasikia kwenye nyimbo tofauti tofauti ambazo anakuwa anazisikia na zile ambazo mamake anakuwa anatoa. Sasa Tanasha Donna Oketch anasema mtoto huyu bwana amemnasa akiimba, akiwa anaimbaimba ngoma ya Mood ambayo Tanasha akaweza kuitoa hivi karibuni na inafanya vizuri huko YouTube. Ni audio bado video na nini na vitu kama vile, au sio? Sasa tuangalie hapo video ambayo Tanasha akaweza kuiposti.
Ooh, baby. And I have a ooh, baby. I like it and the ooh, baby. I like it and the ooh.
Kama ambavyo tumetoka kuangalia, unamuona kidogo maneno hajaanza kuyatamka vizuri, lakini kwa namna moja au nyingine unagundua kabisa mtoto bwana ni nini ambacho anakifanya, ni anaimba. Tanasha Donna Oketch akaja akasema kwamba somebody son amesha prove kwamba sasa hivi ni mwendo wa Mood tu. Anasema sijajua hata ni kwa vipi mtoto huyu bwana ana catch up vitu tofauti tofauti kwa haraka hivi. Anasema kwamba yani bado sijajua, Tanasha anasema bado sijajua kwamba mtoto huyu bwana ana catch up vipi baadhi ya vitu kwa haraka hivi. Anasema my baby growing so fast, kwamba mtoto wangu bwana anakuwa haraka sana, haraka sana. Anasema somebody son approved is a mood, is a mood, kwamba somebody son approved is a mood, alafu akaweka emoji za kucheka sana. Tunafahamu anaendesha challenge yake ya mood kwa kucheza na nini huko kwenye akaunti yake Instagram. Sasa baada ya kuandika hivyo akaja kuweka emoji za kucheka na love na comment za watu ni nyingi kweli kweli. Sasa kwamba kijana yupo kwenye mood bwana. Kijana yupo kwenye mood. Alafu Tanasha Donna Oketch akaja akasema yani kabisa. Kabisa. Huyu hapa mwingine akaja akasema naona bwana unamkumbusha baba akitoka South Africa apitie Kenya. Wanawake sisi ka kwamba Tanasha kuposti hiyo video manake ni kumkumbusha kwamba bwana kuna mtoto wako Kenya, usijisahaulishe ukahisi kwamba watoto wako wako South Africa tu, hata huku Kenya pia wapo. Huyu hapa anasema kwamba naona bwana hapo unamkumbusha kwamba baba akitoka South apitie Kenya. Anasema wanawake sisi bwana tuna vituko kweli kweli. Huyu hapa akaja akasema kweli kabisa, kwa sasa kwamba baba mpya ni Omah Lay kwa sasa. Wewe unajua wanawake wa Kenya kweli waga hawarudiagi matapishi. Hata kama baba mpya ni Omah Lay, lakini bado mtoto atakuwa ni wa Mondi. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba Sisi wanawake wa Kikenya, Kenyan woman, siku zote waga tu stick kwenye unnecessary relationship. Anasema hatutaki kurudia matapishi kamwe, tukisonga mbele tunasonga tunaenda kabisa. Huyo sawa kwamba tuko na baba mpya kwa sasa, hatuhitaji tena kuwa na Diamond Platnumz. Mwingine sawa kwamba baba ni Omah Lay, sio kile kifagio kilichochanika. Anasema we live up. Anasema tangia lini sisi wa Kenya tukarudia matapishi? Anasema tumemwachia Zari ale matapishi, lakini sio sisi, sio sisi, sio sisi wa Kenya. Haya bwana. Anasema toka lini wa Kenya tukara matapishi? Anasema bwana, sisi tumesha level up. Anasema kwamba tumemwachia Zari ndo atandike hayo matapishi. Kwa sababu kwamba Zari ni mwanamke ambaye ni old, lakini vile vile ni mwanamke ambaye kasha piga hatua kubwa. Anasema msimkompee na Tanasha Donna Oketch. Mwingine anasema kwamba Vera na Anerlisa walidate wa Tanzania, mahusiano yao iliisha na wakasonga mbele. Tanasha bado ni mdogo na mtoto mmoja atapata wengine. Kwamba Vera Sidika pamoja na Anerlisa walikuwa wanadate na Watanzania, lakini mahusiano yao yaliisha na wakasonga mbele. So anasema Tanasha Donna Oketch bado ni mtoto mdogo sana. Ongeza kwamba anasema kwamba anasema sisi husonga mbele kama Injili. Anasema kwamba wakumbuke hata wakati T alipokelewa kwamba T alipopeleka NJ, anasema she was sleeping at the hotel. Asubuhi anaenda kuonana na mwanaye. Anasema sio kujipikisha michapati. Hiyo ni hatari sana. Wakenya wanasema kwamba watu jamani, mkumbuke hata kipindi Tanasha anamleta T, anamleta Tanasha anamleta NJ alikuwa analala hotelini na sio asubuhi kujipikisha machapati kama ambavyo alikuwa anafanya Zari the Boss Lady. Kwa sababu kwamba sasa T asiposti mtoto wake juu D yuko South Africa, anasema wewe ni wewe nawe, anasema wache ujinga. Kwa sababu kwamba ai huko tulikotoka ni vile T hana kierere za kupost NJ akiwa na Omah Lay juu watu wa Tanzania watalia, ndo hataki hata kwamba bwana Tanasha waga si yani kwamba Tanasha hapendi makiki kwa huyo anachokimaanisha, hapendi makiki na hataki kuwaumiza Watanzania kwa sababu ana uwezo wa kuposti nali huyo NJ akiwa na Omah Lay. Kwa sababu kwamba anasemaje huyu? Anasema don't play with my feeling like that. Umeingia saa kwamba anasemaje huyu? Anasema upcoming artist, huyu mtoto atakuja kuwa msanii wa hatari. Yeah.